Sana.
ACT Wazalendo.
Asante sana. Shukrani.
Yeah.
The future. Yes. The future is purple. Jamani, nimependeza?
Ah, vizuri sana.
Kwa mimi kama kiongozi, kama kijana ambaye makini na ninajua na malengo ya nchi yangu na malengo ya Watanzania na malengo ya watu wangu kule jimbo la Same Mashariki na malengo yangu binafsi kama kijana, huwezi katika mazingira hayo, hakuna uongozi, hakuna ajenda, hakuna mpango resources kama vitu vya msingi. Mpango mwingine wa nne ni kuandaa wagombea. Hakuna chochote ambacho kinafanyika. Mzee atatoka, ataitisha presi, atasema usikosoe serikali. Mimi wakati ule nashushwa kwenye jukwaa kwa maelekezo yake, nilidhani kwamba, na wakati ule anafoka sana kwenye vikao, ndani ya vikao ambao siwezi kuzungumza kuhusu Mbatia, ujio wa Mbatia, namna alivyokosa ushirikiano huko state. Nilidhani kwamba CUF inaweza kupewa viti vingi vya serikali za vijiji na mitaa. Nikadhani kwamba ndio fursa labda tunaweza kupewa ubunge. Lakini hatimaye hakuna chochote zaidi ya kuwa unakuwa kama wakala, unatoka kwenye malengo yale ambayo waasisi wa chama waliyatamka pale Starlight Hotel. Kwa mtu makini ambaye ana malengo hawezi kuvumilia. Ndugu zangu, hizi nilizozitaja ni sababu ambazo zimenifanya mimi ni quit kutoka kwenye chama ambacho nilichokuwa nijiunge rasmi na chama cha ACT Wazalendo. Sasa ni sababu ambazo zimenifanya niweze kwenda ACT Wazalendo. Nchi yetu ina vyama 19, lakini kwa nini nimeenda ACT Wazalendo? Namba moja, nimevutiwa sana na mshikamano wa viongozi wa ACT Wazalendo. Kwa Kiingereza tunaita the unity of purpose. Wana mshikamano wa malengo. Kukiwa na matatizo ya ndani, wanajua namna kuhandle matatizo ya ndani. Wao wenyewe wanaweza kuhandle matatizo yao. Kamati ya uongozi na kai inaweza kuhandle matatizo ya ndani. ACT Wazalendo ndio inatekeleza wajibu wa kimapambano, wajibu wa kudai haki za Watanzania, makabwela ambao wamechoka na maskini wa Tanzania, kwa sababu imejipambanua kwenye ajenda na malengo yake. Ni chama ambacho tunaweza kusema ni chama pekee 100% katika vyama vyote ambavyo vinaweza kutatua migogoro yake ya ndani. Huwezi kukilinganisha ACT Wazalendo ukakilinganisha na chama chochote. ACT Wazalendo imeonyesha kwamba ni chama ambacho kila Mtanzania, mwanasiasa, kijana yoyote yule ambaye ana malengo ya kisiasa, basi ACT Wazalendo ndio kimbilio lake. Namba mbili, nimevutiwa sana na misingi ya ACT Wazalendo. Nimejiridhisha kuwa ACT Wazalendo kimejikita kwenye hoja. Ni chama ambacho cha issues, kimejikita katika maswala. Uchambuzi wake, viongozi wake ukiwasikiliza wapo kwenye maswala. They are not activists. Wanatazama Watanzania wana shida gani, wanatoaje solution ya matatizo ya Tanzania. Kwa mtu yote makini huwezi kukimbia ukaenda kwenye vyama ambavyo vya kiharakati hata kidogo. Hitimisho langu, ndugu zangu waandishi wa habari, kama nilivyosema, leo tarehe 11 mwezi wa 5 2025 ninajiunga rasmi na chama cha ACT Wazalendo kwa ajili ya kutoa mchango wangu, akili yangu, nguvu zangu katika kutekeleza malengo ya chama cha ACT Wazalendo kama mwanachama. Ni vizuri niseme hapa kuwa nitafanya kila linalowezekana, nitafanya mapambano ya msingi, hasa nikielekeza nguvu zangu Jimbo la Same Mashariki.
Idi kaka yangu, karibu sana chama cha ACT Wazalendo. Nashukuru sana, nitumie fursa hii kukukaribisha na kwa heshima yote, kwa heshima kubwa ya nafasi yako, uwezo wako, umadhubuti wako wa kupigania demokrasia ndani ya nchi, umadhubuti wako wa muda mrefu wa kupigania vijana ndani ya nchi, umadhubuti wako wa kupigania maslahi ya Watanzania na wananchi. Nafasi hii ya kukukaribisha na kukupa kadi ataifanya naibu katibu mkuu wa chama chetu, dada yetu Esther Ekoth Thomas. Mimi nachukua nafasi hii tu kuweka neno kukushukuru sana kwa kuamua kufanya maamuzi sahihi ya kujiunga kwenye chama chetu na kuamini chama chetu ndiyo jukwaa sahihi la kuja kuendelea mapambano ya kuiondoa Chama cha Mapinduzi madarakani. Lakini nimalizie kwa kuwasihi vijana wenzangu, kwa kuwaomba vijana wenzangu, vijana wenzangu huko mlipo, kama hamna matumaini katika vyama vyenu, kama hamuoni malengo na maono katika vyama vyenu, kama hamuoni malengo mahususi katika vyama vyenu vya kupigana kuiondoa Chama cha Mapinduzi madarakani, chama mahususi ambalo ni jukwaa mahususi la kuiondoa Chama cha Mapinduzi na kupigania maslahi ya Watanzania na ustawi wa Watanzania ni chama cha ACT Wazalendo. Kama hamuoni maono hiyo kwenye vyama vyenu, tokeni, njoeni kwenye jukwaa mahususi, jukwaa imara, chama cha ACT Wazalendo. Kama hamuoni matumaini kwenye vyama vyenu, njoeni kwenye chama kilichobeba matumaini ya kuwapigania Watanzania, kuwagomboa Watanzania, kukiondoa Chama cha Mapinduzi madarakani, ni chama cha ACT Wazalendo. Msikae huko mnapoteza muda. Njoeni tuunganishe nguvu, njoeni tuwe pamoja kuiondoa Chama cha Mapinduzi madarakani, kuhakikisha tunapigania ustawi wa wananchi, tunapigania demokrasia, tunapigania haki za wananchi kwa kuiondoa Chama cha Mapinduzi madarakani.